Kumfata mwanamke hadi akanitemea kohozi.
Hiki ni kisa cha kusikitisha cha kijana huyu katika safari yake ya mahusiano. Tazama mpaka mwisho.
Nyuma sana.
Niko na mshikaji mmoja ambaye ana kisa cha kusisimua kabisa, yaani kisa chake ukisikiliza lazima utasikitika, na naomba vijana wengi sana muweze kujifunza kuhusiana na hiki kisa, kwa sababu vitu kama hivi huwa vinawatokea sana. Niko maeneo fulani hivi, nataka nipige story na mshikaji huyu, atatuletea kisa chake cha maisha yake. Usikose kusubscribe channel yetu katika upande wa YouTube. Twende pamoja. I go the name of Mr. Panchi. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Dadi.
Ulisema una kisa kimoja ambacho ni cha kusikitisha sana. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kimekukumba sana katika maisha yako mpaka ukaamua kunitafuta kuwa unataka kuna kitu kisimulie kuhusiana na maisha yako?
Mimi kwa kweli katika, ndio maana nimekuita leo, ninataka nikusimulie katika ndani ya mapenzi yote yanayonisibu. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu, ila mimi tamuita demu anaweza kuja, ila tunaweza kuongea naye hivi katika fulani hivi, naweza kumpangilia misondo, unajua, naweza kumpangilia misondo, demu anaweza anaelewa, yaani baadaye ananigeuka anasema mimi sikupendi, unajua, anasema mimi sikupendi. Ndio maana pale nikaona mbona mapenzi mbona ananitesa hivi, mara nimwite tu nani mdau wangu. Kweli nimeamua kuita leo, mapenzi ogopa.
Hapo kuna kitu gani ambacho unaweza ukatuambia kuwa kishai kukukumba kwa maisha yako mpaka unasikitika hivyo? Unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho kimekukumba sana mpaka unaamua unaumia, unafikia stage ya kuumia kiasi hicho?
Ani demu ukimpata ukiwa na hela demu anakuja. Ani hela zikisha tu demu anakuambia bye bye. Hapo unabidi kufanyaje katika mapenzi hayo? Ninabaki kuumia, na maana mimi nakuwa nafikiria mambo mengi katika, nikaona jinsia gani mapenzi mbona yanakuwa na yana vitiso hivi. We nikamua jukumu nikamua tu nitafute ndani ya maisha yangu.
Na ni kitu gani ambacho kimekuumiza zaidi ambacho ushawahi kukifanya kimekuumiza zaidi kuhusiana na mapenzi?
Katika mapenzi tulikuwa tumependana sana, yaani tumependana sana kwa kweli. Mimi huyo demu nishaongaga sana 500,000. Nilivyompa 500,000 huyo demu alivyoishika tu hiyo 500,000 akasema mimi na wewe jitenge, mimi na wewe sitaki mapenzi tena. Hapo kitu nilipokuwa mapigo ya moyo yakapiga sana, nikasema mapenzi kumbe ndio yalivyo. Yaani mimi simfai tena kabisa. Yaani hapo kitu kiliniuma sana. Ainiambia kama wewe ni uchafu, hauwezi kuwa na mimi. Katika pale nikajiuliza, mbona wanawake kama wanakuwa kama ni nyoka? Na wakati wengine wanawake muwe mna huruma, kuna wengine kuna mapenzi ya ukweli, tuoneeni huruma jamani. Katika kwenye maisha hii, na nyinyi wanawake bila pesa hatuendani, lakini ukiwa na pesa tunaendana. Kama pesa, kwa nini tusaidiane? Hadi pesa tu, mwa mna huruma. Mimi nishai kumfuata mwanamke hadi akanitemea kohozi, akaniambia huwezi kuwa na mimi tena katika maishani mwangu. Hiyo kitu liniuma sana. Yaani nakumbuka tu alinomaga vocha tena 500. Hapo ndio kitu nilisikitika sana, kutemewa kohozi.
Iogopa.
Kitu gani ambacho unaweza kuwashauri vijana wenzako kuhusiana na mapenzi ambacho kinaweza kikawasaidia?
Da, yaani mimi ninaomba tu vijana wenzangu, ukimpata mwanamke anakupenda umpende kweli. Cha nyumba yule demu anayopenda pesa, ambao hapendi pesa umpende kweli. Tunaishi kwa kutegemeana na kusaidiana. Una kesho hauna kesho, mnasaidiana. Wale wanaokugeuza kama ATM, ogopa sana. Bahati mbaya yule demu aliniomba 2,000. Bahati nzuri nikawa sina, nikaenda kwa jirani nikaiba kuku. Kwa bahati mbaya nikafumaniwa, ila kwa bahati mbaya nilipofumaniwa nikapigwa sana, nusu ya kuuawa katika 2,000 kumpa demu. Katika nikawa najulikana. Demu alipokuta napigwa akawa anachochea, mpigeni au wawe au wawe, chozi yalo kunitoka. Niliumia sana, yani majirani wakasikitika sana, majirani wasikitika sana. Wanajua mimi natoka na yule binti na wanajua nataka mimi ni uwawe, ni kweli, na yeye anataka mimi ni uwawe kweli.
Sasa baada ya maisha hayo kuishi au heka heka hizo ulizozipitia, kwa sasa hivi unajishughulisha na nini na unataka kuambia vipi vijana wenzako?
Mi baada ya mapenzi nilikataa, nikaamua nijishughulishe na habari ya kuchunga.
Kwa sasa hivi kumbe unachunga ng'ombe.
Eh, siamini kama kuna mapenzi ya ukweli, nijishughulishe ndio maana unavyoona hivyo na maisha yanavyoendelea.
Okay, ninakushukuru sana kwa kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, na nashukuru kwa ushirikiano wako wote, na naamini kuwa kila kitu kitakuwa sawa katika maisha, na nataka nikushauri kitu kimoja. Unajua, usiseme eti hakuna mapenzi ya kweli. Upendo huwaga ni automatic, unakuja wenyewe. Upendo unakuja ni automatic. Kwa hiyo kwenye maisha siku zote usikate tamaa, endelea kupambana. Mwenyezi Mungu atakusaidia kile kitu chote ambacho unachokihitaji. Natumaini kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Mpenzi mtazamaji wa Punchline, leo nilikuwa maeneo fulani hivi napiga story na mshikaji. Nadhani kisa chake chote mmekisikia sana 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 sana. Natumaini kuwa vijana wengi wanapitia misukosuko kama hii ya kijana mwenzangu mwenzetu aliyokuwa anapitia. Kama kwa maoni na ushauri unaweza ukatoa hapo chini kwenye comment, kijana akamfikia. Na vile vile usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare. Natumaini visa waga vikosi, visa vipo sana katika maisha, especially vijana wengi waga visa vinawakumba. Mapenzi yamewatesa vijana wengi mpaka wengine wakakata tamaa, lakini kwa kijana huyu akaamua kujishughulisha afanye kazi ili aweze kupata riziki, ili mradi maisha yaweze kuendelea. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Mr. Panchi. Shukrani zangu za dhati ziende kwa kameramani wangu Injinia Amosi. Asanteni na wakati mwingine tena.